Yo guys, it's your boy T-slash the ugly me hapa, kijana bila filters. Karibuni sana. First and foremost, my subscribers tena asanteni. Those who are still subscribing pia, thanks so much. Those who haven't, tafadhali subscribe. Unapata hii ni channel itakuwa nzuri sana, haitawahi waangusha. Unapata our first episode ilikuwa on cheating. Kama huja watch, go watch. And we said the topic today leo itakuwa on the size. The size of, unapata, the male's thing and the female's thing, if hizo size mbili zina determine the game kwa kitanda.
What?
Yeah, you see? Yeah, so mimi ni T-slash tena nimewambia. Yeah, so karibuni sana.
But then today we were supposed to host someone but hajakuja. She has sent her apologies for not making it. Mi kama kawaida naitwa Awien. Also like, but kama umefika this far na huja subscribe, enda usubscribe. Juu hakuna venye views ziko mingi kushinda subscribers. Mwache hizo mchezo.
Bana, so wewe Maureen juu kuja mazee, hiyo tabia uache. Labda tumesikia you had ulikuwa na cut, it's okay. So we're going to talk on the kwamba ukubwa wa nini, si unajua nyinyi ni watu wazima, si ndio? Wenye wanaview hapa najua ni watu wazima. So if the man ako na rungu kubwa ama the man ako na rungu ndogo, will that determine the pleasure of the lady? Alafu madem nyinyi, shimo ina matter?
Siwanze alafu tutaendelea.
Nakuuliza kama shimo ina matter, si utuambie kama.
Anza kwanza because zangu ni zile mzito mzito.
Again, to the ladies, you also want to know if the lady has a big hull. Unapata?
No, hakuna kitu kama hiyo ati ai.
If the hull is big, si ndio lazima tujue. Unajua kama dem ako na kubwa.
Si ni nyinyi sasa ndo mnafaa kusema hizo. Juu sasa mimi nitajua aje venye iko.
Oh, so okay, nimekuelewa. So when you have a big pussy, you won't know that ni kubwa. So apart from that, guys, we're also going to talk on factors that make sex becomes or rather lack pleasure, ama dem asifikishwe mahali anapaswa kufikishwa, ama mwanaume asihisi vile anapaswa kuhisi.
Okay, sasa mtu anajuanga aje?
So those reasons bado tutafanya nini? Tutaziongelea. And also apart from that, also we are going to talk on the do's and don'ts kwa sex. Unapata, if you want your sex, your experience in sex equal the best that you've ever had, please take notes, be keen. Usione kijana hapa ati T-slash mimi ni babu soja mwenyewe. Unapata, a virgin in me, yes, but nimejaa usia hapa. Big up to my late granddad, yeye ndiye alinipatia hizi advice zote.
Yeah.
Yeah, so if I tell you things hapa, jua nawalazia vitu za maana sasa. So anza kwa kutuambia sasa, does the pussy matter?
Sasa mimi nitajua aje na mimi ni dem lakini
So tuambie sasa ni dem, si ndio na pussy, you don't have a pussy?
si niko nayo.
Yes, kama uko na, so tuambie sasa. So kwanza yako ni size gani?
Okay, sasa mnajua kitu inanishangaza ni sasa mimi nitajua aje. Juu by the way I don't know. Juu kuna watu wengine wanasema something to do with sijui ni gorilla grip. Unajua by the way mimi sijuangi.
Okay, it's okay. Your body counts. Your body counts.
Kwani hizo maswali tulifaa kujibu hapa?
I'm sorry.
Ai.
No, I know you don't have body counts, but nauliza.
Exactly, mimi ni virgin.
Okay, but nauliza aje? Not, I wasn't referring to you. I'm saying if a lady's body count, yani your body count, but si wewe that person. Unapata her body counts. Si kuna mtu anajua huyu alizama, huyu aliogelea, huyu alichimba vizuri. Una get what makes them, what makes those ladies rate men that way?
Yeah. Si skills.
Skills, not the size.
Hapana. Juu
Nimesema huyu alizama, huyu aliogelea na huyu alichimba.
sasa, oh, okay, nimekupata sasa. That one.
Unajua, ngoja ngoja, unajua kwa swimming pool kuko na shallow end na deep end. You get?
Ndio, mimi ni swimmer.
Kuna shallow end, alafu wewe itawaharakisha bana hiyo kitu. Sasa kuna shallow end na deep end. Unapata? So kuna wenye wanajua kuogelea hapo kwa shallow end, na kama mtu anajua kuogelea vizuri anaingia kwa deep end. Ukiingia kwa deep end na hujui kuogelea utazama. So that's what I'm saying. I think size matters hapo. So kama because huwa nasikia, oh, the lady hapo na big pussy, sijui nini nini, ah, hiyo ni kubwa, sijui nini siwezi. You get my sense? So is there any truth in that?
I think ina vary. Juu sasa si kila mtu anaweza kuwa na the same size.
Okay, does it vary in terms of the body size?
Ama the more the sex experience?
No, the more the experience. Juu unajua hakuna venye uta, actually according to what I was told, mi sijui.
So the more
Tuseme
Please be audible, viewers wakusikie bana. Be audible.
kwani hamnisikii nasema sasa, like for example, wewe umekuwa na like multiple people, watu kama 10, alafu mtu amekuwa na tuseme 10 pia of the same size, hamtatoshana.
Wow. Of different sizes.
Sijui kama unanipata.
So meaning that if the pussy is expand.
Si they expand but zinarudi the same.
So rudini hapo kwa eh? Before you go kwa comment section, kama zinarudi the same.
Okay, ni hivi, as in ni kama for example mwanamke akizaa, si ina expand when giving birth, alafu itarudi at a certain size,
Eh. Okay, there's something you don't know. When a woman gives birth, what expands not the pussy but the walls inside.
but it's still the same thing.
Uh-uh. Mbali kabisa na mbali kabisa. You see?
I don't think unajua kitu unasema.
Okay.
Viewers,
Researchers, comment section hapo mjibu. According to me, mimi ningesema the size of the pussy doesn't matter. Skill ya game doesn't. What matters is the man himself. Kabisa.
Unajua kuna wengine wako na kubwa na wajui kitu wanafanya.
This the no, the size, guys, the size of the female organ, napata that part. Okay, it's out you tutumia offensive language hapo.
Yeah, hiyo nini yako ni no.
It's a pussy. It's a pussy. Okay, what's it called?
It's call it vagina.
We can't use vagina. Kwani biology? It's not biology. Unapata? So it's a pussy.
Vagina. Msikubali kuambiwa mko na pussy, vagina. Use correct language.
Okay, now we go with the vagina, si ndio?
Mm.
So the lady's vagina doesn't, huh?
Ooh. Uh-huh.
Yeah, the size of the lady's vagina doesn't matter, but the skill of the man. Unapata? And also again, the size of the man's, so we call it a penis, not a dick.
Mm.
Okay, the size of the male's penis also doesn't matter.
Ai.
Doesn't. It's the skill.
Kuna wengi sitaki crucifyiwa, lakini
Okay, like I said, niliwaambia hapo mwanzo mimi ni babu, si ndio? So my late granddad told me this.
unajua naweza sema kitu alafu hapo wanikomentie vitu zingine wani crucify hapo comment section.
Ah, you we sema tu, hakuna shida, we sema hakuna. No, you just say, just feel free. Hii channel yetu, it's a free channel. Kila mtu ako allowed ku comment, unapata? By them unatutoa makosa, tunakubali so that we can rectify in our next video. So, my late granddad once told me this. Dennis, hata ukue na mzigo ndogo aje, rungu hata itoshane aje, usiwahi kubali kuwa intimidated na msichana kwa kitanda.
Lakini sasa it's okay.
Usiwahi kubali. You know why? You know why?
Mm.
Let me tell you why. Aliniambia hivi, in case uki have an encounter with a lady whose vagina is big than you.
Mm. Mm.
For instance, maybe unakutana na mtu, maybe you are seme 15 years maybe, and you don't bado you don't have you like bado, and then the person that una encounter naye sex maybe ni mtu mzee kukuliko, unapata, and your mzigo ni ndogo kuliko yake, unapata. There is a way of tackling or handling that situation. Unajua aje that ukikutana naye kwa kitanda, unapata kama kitu ni kama mzigo ni sikia, kama mzigo ni mrefu kukuliko ama kubwa kuliko, kama unatazama unachimba tu, cheki
Kuna kitu kama kuzama.
sasa kama okay, look at my finger and look at the radius of what I've made hapa. Sapata, these are two different things. If ebu angalia, these are two different things. Angalia kidole, hii kidole hii, it's not touching the holes, I mean the walls of the walls, ama it's not touching the circumference. Unapata? So the same way at the walls of the vagina. Unapata? So if you happen to meet that the person that you're having sex with has big vagina compared to your machine, large.
Is it big or large? Unajua hiyo ndo kitu sipati.
Kuna big, kuna large, kuna larger, kuna largest, depends.
Hadi kuna larger, kuna largest.
Yes, people are different. So listen to what I'm saying. You pump how you're supposed to pump it. You just go straight ta ta ta, and then nagonga ukuta hapo, ataita nyanyake lazima that, because hauwezi kaza, haina haja uogelee kwenye uwezi kaza, ogelea kwenye unaweza kaza.
Mm.
Unapata? Cheza na ukuta, but pia usimuumize. In short, the skills matter.
Juu unaweza kuwa na size na Hujui kitu unafanya.
And that's why they are different yeah, and that's yeah, and that's why and that's why and that's why size kuna mahali inatoka, tunaongea hiyo.
But skills is learned. Size utatoa wapi if it's nini?
And that's why we have, naitaje, we have various sex positions because kuna some positions that are good kwa mtu mmoja, kwa mtu fulani, and they are not good kwa mwingine, but kuna zile they are good kwa huyu but they are not good kwa mwingine.
Ai.
So also sex position matter. That's why hizo positions ziko, you see. Aya, so about you were saying that the size doesn't matter. Let me tell you guys, I mean, hakuna, yeah,
No, I'm not saying it doesn't matter, but I'm saying the skill is better. Having the skill is better because hadi uwe na size aje na ujui like kitu unafanya, but skills ni kitu mtu anaweza jifunza over time.
yeah.
But the size, okay, kuna hizi vitu watu hutumia, but then it's not like guaranteed ati oh sijui ita grow sijui after 24 hours. Si vile wanaambianga watu.
By the that's harming your body. It's not healthy. Ati ukiambiwa sijui kunywa madawa fulani, sijui mzigo wako utakuwa mkuu. Unapata? That's part of your body. Just the way your body grows, it also grows. Unapata?
Lakini sasa ikifika pahali imekataa kumea.
Na vile na hapana, hakuna mahali nafikiri imekataa kumea because vile tu unakula ili mwili ikuwe mkubwa, pia ile kinapaswa ikule kitu yake. Kile kitu kuna chakula.
Hadi nini watu, unajua there's this thing I saw.
In short, namaanisha, I guess I heard somewhere but that the more you experience sex, the more your organ grows. It's true.
I don't know, mcomment hapo. And then unajua also kuna si meme but ni true statement mtu aliweka hapo social media akisema hizi sijui zinakuanga sijui vaginal tightening, hizo cream watu wanauziwangwa na branded like using celebrity names.
Please.
Kuna hii sijui ni Huda or something, I'm not sure, but kuna hizo wanauzanga, then like it's being attached to a certain celebrity. So unajua it doesn't mean that wao huzitumia, it's just that ni kama tu advertising, jua wanajuanga hawa, sorry,
By the way, pia hata kwa kienyeji, by the way, pia hata in terms of kienyeji kienyeji hivi, huwa na I see sijui ati kuna watu wengine wanasema sijui ukimwagia certain drink the vagina ina contract, oh, and those some herbs zenye zinakaa tu
you know it's the natural ones are
kama tu juice ya jaba tu, ukimwagilia hapo tu ina contract.
better. As, okay, see that they are better, but
But why make it contract? Kwani inakuanga ime why like ili urudi ya virgin tena ama?
because why not? You see, as long as no, but as long as you're not using like sijui ma chemicals, I don't see any issue.
Kama ni demu wangu fanye hivyo tunakosana kabisa. Kama ni kubwa ache ikae hivyo hivyo. Why make it contract? I'm equal to the task. Ala, I'm equal to the task. Why make it contract? You can't. So tumekaa hapo sana, so let us now talk on some do's. In short, the skills. It's the skills that will make the pleasure become extreme and unbearable.
Skills, skills ama nini?
Unajua skills is part of the do's that will make the pleasure be unbearable kabisa, because excess kabisa mpaka mtu anarukaruka tu. Mi wanaona tu, sijui niliona wapi. By the way, sijui nikachapwa nyumbani, I don't watch porn, I just don't know niliona wapi.
Hey!
Yeah, so
Huyu mumchunguze.
first thing mazee, kuna, I guess this, kama vile tulisema in our last episode that there's difference between sex and love, okay? So I guess doing sex supposed to be done in a lovely way, in that at least so ambie upatikani bana ama uweke nini yo.
Sorry, poleni.
So we were saying where were we before the person interrupted us?
Difference between sex and love.
Yeah, difference between sex and love. So the sex should be done in a more lovely manner so that everyone may feel good. Unapata? If sex is just done hivyo tu, in terms of sex tu hivyo, vitu vingi hazitakuwa feel, because mtu atafika tu pale tu aanze tu pumping, pumping out, pumping, pumping out, coming, and then you go. You see? But what's supposed to be there, there's supposed to be romance. Unapata? You start with romance kwanza, kuna vile unaanza na kabisa, upiga romance kabisa.
Foreplay.
Kama ni ngoma unamuimbia bana.
So unaruka hapo ndani sijui aje.
Eh? Unamuimbia ngoma, unapata? Ile sasa mwambia vitu tu kadhaa, mwambia baby unafuraha unaponipa tamtam. Mimi ninapodaramiskia rara.
Kudara mambo yangu nipe tu jeshi weko na nazi kwa rafika juu katambe maziwa yatoke kanyonye katoto kalie pole pole juu mpaka juu step mpaka down juu kwa juu mina kufyeka mina kuweka kama slasher mina rarua kama sweeper mina.
Sawa, hiyo hiyo yako utatuwekea next time.
So ukimwimbia vitu kama hizo, ukimwimbia vitu kama hizo mzee anaona mazee kumbe huyu boy yenyewe nikimwangusha mzigo anasikia hata kama ni uongo.
Umeona venye watu wanakuanga waongo.
Ah,
Usikubali kudanganywa.
sikudanganywa, like for real, like anza tu na mapenzi tu unapata. If you can't talk good words, sing good words. At least hiyo inamfanya out of I realize at times ukianza na mapenzi tu vizuri, maybe hata the lady hadi anaweza like anakuwa kitu inaitwa on heat, on fire, unapata. In that when you just now start the action inakuwa tu
Top notch.
kabisa, unapata. Yeah, so kabisa kabisa tumewambia wewe usiende kujitupa tupa tu hapo kata kata.
Foreplay.
Unajua takataka vile inatupa kwa dustbin, unaona tu unatupa tu hivyo tu. It's not, there is more than that, unapata, there is more than that.
Unatupa mshale.
Hata msichana pia usikuje kuwa unajirusha rusha, unaingia unaruka ruka hapo una
Hakuna msichana anafanyanga hivyo. Ninyi ndio mnakuanga na haraka, sijui what's usually the hurry.
Ah, si nyinyi wao, I told you I'm a virgin.
Wow.
Okay, so that's one of the thing that you're supposed to do.
Communication.
Yeah, kuna any other thing unaona lazima watu wafanye, napaswa wafanye ili at least
Unajua wewe, it's like you have given many points at once.
ili watu wawe intimate at once?
Juu sasa kama umetaja foreplay, yeah? Usiruke hapo bila kunini. Like unajua kuna wengine
Bila Hollywood.
Lazima kuna wengine mnaendanga tu hapo. Hamjaanza anything, hujamshika, uko tu hapo, yani kukuja kufanya kumaliza kwenda. And that it's not even
So that's mainly foreplay, ndio? Also they are good and also words, there are words that you're supposed to use hapo kwa hapo hiyo time.
communication.
Usiende tu hapo tu wewe tu kama ni kwa wanaume usiende tu ni kuchimba tu na kuhema tu. Huh, huh. Ongea mambo mazuri, ambia mrembo vile ni mrembo, mwambie mrembo vile.
No, unajua it's not communication is not mostly about sijui unamwambia sijui venye ni mrembo na kumflatter hapo.
Ah, no, that was my point.
Mimi nasema unajua like unafaa kuensure mtu uko naye ako sawa, like physically, mentally, emotionally, hizo vitu zote, because unajua unaweza enda hapo.
Eh. Hapo ukisema physical kuna maanisha mtu tuseme kama kuna part of the body hana hapaswi kufanya sex.
No, like you say, physically is not like it's like kuwa mgonjwa or somebody is not comfortable.
Disabled.
See, that's still physically.
Oh, so that's what you meant.
Hadi comfort. Just sasa unajua ukienda hapo and like your partner yuko comfortable or yani ako uneasy, umeona ukienda hapo like akili yake itakuwa hapo. So you have like to communicate about these things before that.
Oh, so I get you.
Unajua ukiruka huko wewe uko in the moment, yeye akili yake iko mbali, sijui kama unanipata.
Oh, I get you, but now me now saying also there are compliments, compliments, compliments kwa hiyo situation, kwa hiyo process zinasaidia sana and zinapatia kama ni dem zinampatia psyche ya kuendelea kuwa fun, kama ni boy pia zinampatia psyche because if you don't compliment the person, kumwambia mazee bebe ni mrembo, mazee bebe wenyewe anakupenda, mazee bebe like napenda vile una drill babe, napenda vile unaruka, anapata psyche na momentum ya kuendelea. But kama tu mmenyamaza tu hapo, kama mnatoa sadaka mkinyamaza tu hivyo tu, cheki cheki, angalia, mkinyamaza tu hivyo like inakuwa hakuna hizo ma compliments hakuna, inakuwa mnabweka tu.
Ati napenda venye
Just after just the first shot kila kitu
ni hivyo hivyo.
ni inaisha hivyo, unapata.
Isha hivyo.
So compliments pia zijae pale kwa hiyo wakati, unapata. You know, huwa nasikia after good sex sleep lazima ifuate. Is it true? Why? Ni juu ya kuchoka ama so research, huku research on this topic?
Mi ni virgin lakini sasa hizi vitu najua. Yeah, because I did. Sasa wait, I was answering you.
Okay, so okay,
Yeah, ndo naambia. Juu unajua sasa nitasemaje, but kuna watu like wanasemanga wakishamaliza, for the ladies, mi siongele wanaume because I don't know, but maybe nyinyi wawili, both genders, but kuna watu wanasemanga, okay, mtu aliuliza hapo Twitter, why is it that after the action, no, achana na good, nasema why is it after the action mademu wengine like who insist on kwenda nyumbani, umeona, immediately hivi Mtu anataka kwenda nyumbani.
Ebu just Sex. A good like a good ah oh
So I think mnanipata. So mtu akajibu hapo, tunaenda nyumbani kujifanyia like something huyu mtu akufanya, umeona? Kuji self service, umeona?
Ala.
Because sasa wengine wenu, umeona? Mtu after the action akimbia nyumbani, anaenda kuji please juu wengine wenu hamjui kazi.
I guess those so or in terms like akufikisha mahali alikuwa anataka, but si most of it inaweza kuwa maybe mulipatiwa but mnataka excess, because like kwa ile episode ya kwanza nikwambia at times mtu anakupiga tatu, wewe unataka saba.
No, it's not that.
So kwani robots zenyewe, robots, achana na Masamantha, robots zenyewe hazifanyi sex na ni machine.
Kuna mtu after. Unajua kuna some people, no, nasema kuna some people after like the first whatever, the first shot, mtu ashachoka, umeona? Yaani yake yeye ashafika.
So solution to that part, because ume vile tu hapana, kuna solutions guys, msimsikize huyu.
Tafuta mtu atakuweza.
Vile tu umesema hivyo, nimekumbuka tu my granddad once told me that if unajipata unachoka choka haraka, unapata there's some reasons as to why ulianza kuchoka choka haraka, which kwanza this one will be on our next episode. We are going to talk on masturbation, so please msipotee. Masturbation, tutaongea kuhusu masturbation because hii kitu inasumbua.
Tuongelee homosexuality tafadhali.
Tuanze na homosexuality.
Eh, tufanye homosexuality. That is a serious issue. So masturbation tutaanza homosexuality.
Okay, so our next episode will be on homosexuality, but poleni tumeisema in the mid of this video, but it's okay. So we were saying that there's some factors that make zilichangia kwamba inakuwa kama wewe ni mwanaume after the first shot, hata kama ni ya dakika tena mbili tu ushachoka, of which tutaziongelea zaidi kwa the episode ambayo itakuwa mwafaka ya kuzungumzia hizo vitu. But the main thing that normally people do ni kwamba, I mean the main solution inapaswa kufanya ni kwamba vitu zenye unapaswa kula, start eating strong things. Unapata hizi mavitu, si ndio nataka kutaja hizi mavitu za ma junk things upaswe kula, unakula hapa hazikusaidi.
Strong things ni kama gani? Unakula hapo unaenda kutemea watu.
Unapata kula muhogo vizuri, unataka kuwa na muhogo, kula muhogo, unapata chapa njugu, chapa njugu, ndizi.
Wewe hapo unakula pizza, ufanye kazi gani? Eh,
Unaona mama watu anauza ndizi huko na mdharau na tu ile ndizi ina seed, ile ndizi iko na vitu. Piga hiyo ndizi, ukikula hizo ndizi tu ukifuatilia fuatilia fuatilia ndizi, akia nani vile utarukia kitu hadi wewe mwenyewe utashangaa kama ni wewe.
na unakaa unaongea from experience.
Energy na hapana, huyu ni babu yangu ndiye alinielezea, babu yangu. So unakula ndizi because ndizi inasaidia sana. Ziko na nutrients fulani hapo ambazo zina directiwa huko, unapata. And then tumesema njugu pia, and then tizi. Sasa unaona tizi, unakuwa unachapa tizi bana, unapiga ma sprints kiasi, kama tu unakimbia 100 meters, jogging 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 jogging, piga piga push ups kiasi, ma press ups tu kidogo kidogo tu, tizi tu za hapa na pale, tizi za magoti, tizi za kila mahali. Si lazima uende gym, unapata just tizi tu kadhaa tu, hiyo inakusaidia, inakufanya unakuwa flexible, inafanya muscles zako zinakauka. You know what happens wakati the thing just sags auto hivyo tu even after doing nothing? It's because the muscles are weak. So once the muscle becomes strong, unakauka hapo hadi dem anauliza, utakaa ni clit yake inafura kabisa, inakuwa iziendelea tena, unapata, because your muscles are strong. However thin you are, however nini you are, muscles iko strong. That's why unasikia, oh, sijui yule kijana mdogo mazee hadi siamini alichapa ule mama hadi akapiga nduru. Si muscles iko strong, anapiga tizi. Si kama mseme maybe, I'm not saying ati sijui watu wako na vitambi ama nasema si kama watu wengine, siusikie, nasema sisemi vitambi, nasema si kama watu wengine ambao sasa mili yao iko sop sop. Unapata?
Mwili sopusopu ni gani?
Unapiga tizi ambayo mwili ambao upiga hauna tizi. Piga tizi, unaona? Piga tizi. Unajua hata nilisikia, oh, sijui watu ambao wako na mili mikubwa ati their penis is small. Hakuna mtu alisema hivyo. Unapata? So solution hapo, chapa tizi, hizo vitu tumewaambia. And pia maombi bana, unaomba Mungu. Unajua Mungu ni mtu pasi kuona haya kwake. Unaona, you pray to God, you pray for anything to God. So kama unaambia kama ni it's about you, ambia Mungu tafadhali, naomba tu, if I make love to my wife, please let me please her to the fullest. This is a gift that you gave us. Unaona? Please naomba let me please her to the fullest. Kwa nini usipom please her to the fullest, maybe she might cheat. Because anataka kukua pleased, unapata? And even the ladies for please bwanako to the fullest, maybe anaweza cheat. So if solution ni ku pray, why don't you pray? You should know, you should never be shy to God. Unapata? Never be shy to God. Mwambie Mungu, Mungu, shot yangu ni ai siitaki.
Pastor T slash.
Niongeze bana. Mungu anaku Chapa shot zingine hapo. Ukipiga hapo unaruka, yani mpaka hadi kitanda inabomoka. Unaona? Yeah. So that's another thing. Ulikuwa unaendelea kuongea. By the way, umenyamaza sana.
No, sijanyamaza sana, uko na wisdom.
I wish ungekuwa na huyo visit yetu angekuja hapa, at least angechangia because wewe nasema at least pia angechangia aseme kama what you are talking about is true ama not.
I'm not si eti niko shy or anything.
Unaona? Maybe pia she experience vitu kama hizi, you see? Yeah, so By the pia in future will be tutakuwa naleta watu wamekuwa victims of such things, and then ili the show inakuwa more interesting kabisa. Please continue subscribing, continue commenting, yeah. Please videos wabo, yeah. So ulikuwa unasema another thing kabla ni kuinterrupt, by the way.
It was
Ulikuwa unasema another thing because after ulisema communication nikakuinterrupt na compliments.
no, nilikuwa nasema like communication na compliment is like not the same thing at all.
Okay. So another thing that you should also do to ensure pia your experience hapo ama your act becomes ikuwe imewabamba kabisa, pia the place where you are doing that thing. Unapata? Unajua huwezi fanyia choo, si chooni, huwezi fanyia kichakani. Kwani wewe ni nyoka? Kwani wewe ni ng'ombe? Fanyia kwa nyasi, hiyo ni kazi ya wanyama. Unaona, kwa msitu ni kazi ya wanyama. Hebu imagine imagine umelaza hapana kwa adventure nini?
Sasa si watu wengine wanatakanga ku adventure.
Adventure shit.
Adventure kwa nyasi.
Sasa kwa nyasi, sasa ukipiga kwa nyasi,
Huyu asikwambie. Kwanza angalia huku chini kwanza. Hapa. Perfect spot.
ukimlaza dungwe na mwiba.
Sasa
Mwiba ikiingia mahali haipaswi, utamtoa aje?
hizi ni vitu mna nini?
Mwiba ukiingia sehemu zingine, utamtoa aje?
Una ensure before.
Haina haja mcause accidents ama nini.
Accident gani?
In short, take it or leave it.
Ni
The place where you're doing sex na kuwe place nzuri, place pleasant. Kama ni kwa nyumba pia marashi manukato imejaa hapo, hata ikiwezekana decorate. Have you ever seen kwanza the Hindu movies wakati watu
Wengi hawafanyangi anything.
tulia nikueleze. Au unajua kuna subscribers wetu hapo ambao ni Wahindi, mtu wangu. So apologize bana.
No, honestly, but it's a fact. In the inajua Bollywood, do they do it?
What I'm trying to mean, what
Wanafanyanga?
oh, sasa unataka, oh, exactly, basi nilikuwa nimekuelewa vibaya.
Exactly, that's what I meant. Bollywood wanafanyanga wapi?
What I'm trying to say is that wakati the couples are newly wed, wakiingizwa kwa hizo nyumba zao, nyumba zinakuanga zimedecoratiwa. Lakini wakati watu wamezoeana, maua zinatolewa, balloons zinatolewa. Why? Kwani lazima utoe? Siziishi hivyo tu.
Sasa maua zisitolewe kwa nini?
Hiyo inamaanisha the main thing was the wedding.
Zikiozea hapo.
Hiyo afterlife hapo pengine, hizo days zingine hazijali, hazimati. So in case, and what I'm trying to mean is that your room also need to be appealing to you guys. Unajua unapata point yangu kweli?
Na nakupata, but when you no, it depends with love language ya mtu.
Jiulize kwa nini?
Juu si everybody will be like atafurahi na hizo sijui flowers.
Ndio nasema watafurahi kabisa.
Love language, it varies from one person to another.
Mapenzi na mapenzi.
Si mtu
Huyo mwenye afurahi juu ya decoration kwa nyumba, aache umbwakni.
not everybody, kuna watu wana prefer like no, hapana.
Aache umbwakni. Ana prefer?
Because mimi kuna watu wana prefer gift.
Kuna watu wana prefer? Sasa si ndio nasema hizo whatever decoration si lazima maua pekee.
Sa, no, no, it's not important. Si lazima. Kuna watu hadi ukiongelesha it's more than enough ukiwaongelesha vizuri.
So my fans wenye mko on my side, I'm trying to tell you that.
Of course hakuna mtu on your side.
Watu wenye mko on my side, I'm trying to tell you this, that you should also place yenye you guys are doing sex mazee inapaswa kuwa appealing kwa unapata. Huizi mimi kama mwanaume siwezi kuja kwako, unapata maybe umeniita, umenialika kwako, si ndio? And then wewe ni manzi yangu, si ndio? And then when we about to make love, naenda kwa bedroom yako napata uko tu kuna kaa tu shaki. Pillow ziko chini, hanger ziko juu ya bulb, sijui bedsheet ziko aje, kila juu ya kitanda. That's what I'm trying to mean. The nyumba inapaswa kuwa safi.
So wewe unataka wewe ukikuja all the time upate
Unajua hapo tayari una feel yenyewe, zinaanza kudanda pia.
unaheshimiwa.
Hapana.
Because that's more of respect.
Not kuheshimiwa, feelings zinadanda.
So unataniwa on na kitu kama hiyo.
Vitu rahisi tu zinaanzanga hivyo. That's a point. Take it or leave it.
Hizo vitu they are reciprocated, by the way.
Hakuna vile utaongea utoke. Na vile utaongea uende. Aish.
No, nasema hizi vitu it has to be reciprocated because hakuna venye mtu akikuja kwako ana expect like iwe clean, sijui ati neat, sijui umtandikie vizuri, akikuja awe amefurahi, na ukienda kwake It is terrible.
Yeah. Yeye pia anapaswa fanya the same. Na tunasema factors, we are talking of the, remember the topic, we are talking of the do's for sex kufanya ikuwe pleasant.
Terrible. Wanaume wengine mwanze kuwa neat. Unajua what? No. You know, it's just that you've mentioned that unataka kuenda, you want to go.
That's one of it. Hawezi fanyia place haikai sa.
No, I'm saying generally, umeona. Hakuna venye uta expect to go somewhere, you find it neat, uipate inakaa vizuri, vitu kama hizo. Na wewe mtu akikuja pale huko, it is like a pig sty. It's terrible. Inafaa kwenda both ways, umeona.
Yeah, okay, hivyo ndivyo tulikuwa tuna mean all in all, but that's a point.
Exactly.
Place mnafanyia this thing mazee inapaswa ikuwe hata kwa rooftop pia kukue safi basi.
Rooftop. Why not?
Sio kumejaa vumbi, mwezi saizi hatuwezi lala mahali kuna vumbi bana. Kukue clean.
Sasa mnasimama.
The more thing it's clean. Unapata? Yeah, and also usafi wa mwili pia. Unaona? Usafi wa mwili.
Lakini vijana wengine hawaogangi.
Let's talk of the don'ts kwanza. Okay, hata haina haja tuseme don'ts because tutazitaja tu pia kwa do's. Unafanya hivi, usifanye hivi. So usafi wa mwili. Mimi siwezi kuja kwako, okay. I don't know, but people say because I saw somewhere on TikTok mtu alikuwa amepost akasema men are not entitled of the sizes of their penis. Unapata? Is it, I pronounce it as penis, not penis, penis, but females are entitled of the smelling of their pussy.
Oh, nimesikia. Yeah, it's true. Yeah.
That's true. That's not true. Kwa men it's not true by then nimekwambia.
It's true.
The size of your matters with you. Oh, si ati, oh, sijui clan yetu iko na big sizes, oh, sijui clan yetu. No, it doesn't.
No, you see, unajua,
It matters with you. It matters. It matters with what you eat. Unapata? It matters with what you eat. It matters with what you do. You know, if you're masturbating every time, it's going to be weak and itafika mahali ita suffer from something known as stunted growth. Doesn't grow kabisa. Unapata? Because you masturbating every time unaimaliza. And then also what you eat. Kuna vitu tutakula zina kuaffect.
yeah.
Tutazitaja tu when we hiyo wakati tutadeal on masturbation. And then pia hiyo kitu we are tunasema yenyewe don't do sex until sijui marriage ama si Bible inasema hivyo.
We were talking about hiyo yenye ulisema.
Yeah. So once ukishaoa,
Lakini watu akina nani?
if you want your penis to be of the better size vile unataka, ukifresha, give it what it wants. Because niliwaambia tena before, kama tumbo, hapana, kama tumbo, kama vile unakula tu ili mwili ukue, pia hiyo tumbo, hiyo nini inataka chakula yake.
Unajua kuna wengine wako na conditions haziwezi mea. It doesn't happen in all cases. Unajua wewe unaifanya ni kama somebody can control size yake.
Do sex kabisa.
And it's not like that.
Unataka unasema kuna watu ai ai ai.
Imagine guy, kuna wengine grown ups na ukiwa compare na mtoto, it's the same thing. Oga ni ile ile.
Then that people should seek for a medical nini attention.
But kama haiwezekani because you're trying to make it seem like
Medical attention. Vitu haziwezi kuwa treated hapa ni mavai. I men are not entitled for their size of their nini. Kama yako ni ndogo mazee, seme kama mimi.
maybe it's a condition.
Hadi mimi kuna kalikuwa naona yenyewe, kwani kuna wakati mimi nilikuwa nikienda kukojoa, nikitoa kile nashinda sioni kitu. Ukuza tu mkono inazama ndani. Unaona? Nikaenda hospitali na nikaelezwa, nikaambiwa fanya hivi na hivi na hivi. What I've just told you guys. And after kusema hivyo, okay, sisi tunajiadvertise kutoka hapo, sijui nianze kuomba namba comment section hapo, hata ukitaka encounter with me kwa sex. I don't mean that, but after hapo yenyewe I saw changes. I saw changes. Nimekonda ndio lakini kuna siku nimenona sehemu fulani hapo hadi mimi nashangaa rada.
Okay, ona, we don't care.
Okay.
We don't care.
I was just telling you, I was just using myself as an example for the first time.
No, we were talking about like, okay, so unajua kama unaenda kutembelea mtu umeona, and then like maybe you don't take a shower, uogi yani, unaenda tu venye uko.
Upaswi kunuka makwapa by the way.
And then like hapo chini hujaoga. And then unajua some things are not like ni issue yako umeona, by the way, because kuna wengine no, you know, unajua it's touching.
Hujajiscrub vizuri. Kuna wengine hata oge aje itakuwa the same.
But acha niwaambie kama uko na any suspicious discharge, like unajua kuna zingine some people like ni hizi maugonjwa hizi ma UTIs umeona, So hadi wafanye aje, then like hawajaseek hizi medical attention, kutakuwa na certain smell.
Also there's a remedy for that, medical attention.
Yeah, of course kuna remedy ya UTI.
So and then pia haina haja tu boyfriend ateseke ama girlfriend ateseke. If kuna mahali uko na shida mahali, unaenda hospitali, unatibiwa, unapata. Yeah, and getting emotional haina haja ucomment
No, it's just that I usually feel so bad, yani uko na hizi ma UTI.
hizo complications.
UTI is something, it's not like una get from sex or anything, but pia ukienda washroom, ukiti hizi public ones, ukalie maji kurudie hivi splash, maybe unavaa panty wet, vitu kama hizo yani. You know, this is hii hadi inafaa kwa topic on your own, niwaongeleshe vizuri kuhusu UTI because yani mtu huteseka yani according to what I've heard. And then like hadi ujioshe aje, like you still have like very funny discharge, funny smells. Yani hadi umeona pali cameraman wetu yuko na mimi niko hapa, you still like smell like huyu mtu ako na ni mgonjwa, umeona?
Okay. So please guys, please seek treatment as soon as possible kama uko na UTIs.
Unajua, then you see these people, they usually like victimized that oh, aogi, oh, sijui she's not taking care of herself.
Na si kupenda kwao. Hapo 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 kwanza, wanaume na wasichana ambao mko na hizo mambo, tafadhali, it's not good.
Mwache hiyo tabia, mtakasirika.
Don't victimize someone. Ukiona mtu anapita unasema ananuka ati ajoga.
Imagine.
Unajuaje kama hakuoga au kuwa naye kwenye ametoka? So mmejua leo wengine watu wameoga, but it's because kuna discharge wako nao, si ndio? So we need to show them love, and it's through us because it's through us tutadetermine kama watapona ama hawatapona. We make them recover quickly. Unapata kama ni pale kazini, mtu anakuja kazini and then kuna vile kuna harufu, kuna an awful smell inatoka hapo. Ukiwa ukitumwa maybe tuseme it's the secretary, umetumwa documents umpatie a work on, usiende hapo tunafunika unafunga mapua ama nini ama ni kumuonyesha. Unapata vitu zingine unameza, wewe ni harufu gani hujasikia? Wewe suko wewe.
So
So wewe una nyamba wewe ama ushuti? Ukishuta mshuto wako, so una nyamba na unavuta hapo na ufi, si ndio? Kama mnyambo wako ikui na vile wewe inarusha vibaya sana, mbona u victimize watu wengine? Why victimize other people? So if you're that kind of a person, please learn from us leo. Change, change, change. It's not good.
very sad.
It's not good hapa kwa ardhi na pia mbinguni. Mungu hawezi furahi, unapata? And you know what goes nini the round, tunasema dunia ni duara. Unaweza cheka mtu and then iku affect, unapata? So these people, you should give them ample time ili wapone haraka, unapata? And also those who have such illnesses, please seek medical attention haraka sana, because inaweza result into something bad. Inaweza result into something bad because si kuna kuanga na cervix cancer, si ndio? Na kwa wanaume urethra cancer, unapata? So hizi ni vitu tutaongea bado, tutaongea tu kwa hiyo next episode ya masturbation, lazima itakuwa na vitu vingi vya kuongea.
Na pia STD.
So guys, tafadhali don't victimize such people. Okay, so tumesema what you supposed to do, nyote mkue clean, unapata? Mkue clean. Na pia hata kama mtu hayuko clean akija, usimwambie tunanuka bana. Usimwambie hiyo kwanza, hata ndio utamuua kabisa.
Naambia enda kwa bafu.
Kama utabia with her kabisa, indirectly tu endeni kwa bafu tu muoge ama nini ama nini. There kuna kitu inaitwa being assertive and also using critical thinking. Kama mnakumbuka CRE back in primary those days, unapata? Being assertive is to say no when you want to be supposed to say no, ama yes kama unataka.
Fanya.
And critical thinking is solving things ama anything, a problem, in a way that you won't hurt yourself and you won't hurt the person who amekuambia msolve ama amekuambia a certain a problem. For instance, seme kama being assertive, maybe I want us to do sex na utaki, unapata? Kama ni no, be sema no. Don't be a loose girl. Oh, staki. Ah, staki akiwacha.
Akiwacha.
Na unakuja, unapata? So hapo kama ni no unasema no. Unapata? And then critical thinking is when maybe I'm your friend. Sasa nakuja nakwambia, mazee jo, kuna kabangi hapa, si tuchome tupige moshi kiasi. Hutaki kunikosea, hiyo ni fact. Unaona? Hutaki to break our friendship, and at the same time you don't want to take bangi. Unapata? There's a way to solve it. Unasema okay, mazee kuna vile you critically, like you say, aki ningewasha but niko mgonjwa, maybe koo inauma ama kuna kitu niko na shida na like sema kama kumwambia yenyewe I have tonsils, Niko naumwa sana, siwezi taka moshi ipite zaidi, hata ndio nitaumia zaidi, si ndio? Yaani anaelewa na yenyewe. Anaacha. Wewe utachoma na yeye atafanya nini? Hata that's critical thinking. So if lady wako amekuja kwa nyumba and maybe seme seti yako mgonjwa, ni ati for real hajaoga. Sawa? Hajaoga. Usimwambie unanuka shobo. Hapana. There's a ama unanuka nongo.
Shobo ni nini?
Ati si shobo, unanuka nongo.
Nongo ni?
Hii harufu ya makwapa hii.
Oh.
Unaona?
Sasa Mswahili umekuja hapa kutumaliza na Kiswahili yako.
So unaweza mwambia mazee babe, kuna vile critically sasa mwambie babe, leo sijaoga, si twende kwa bafu tu.
Tena hiyo
Pia ndio kuna mgwara, unamsugua mpaka anaanza kunukia vile unataka.
Hey.
Unamsugua vizuri because dem ni mrembo ndio, lakini sasa hajaoga. So mbona uachane naye? Unamsugua vizuri. Unajua there are things ambazo kuachana because of some petty things that they can be changed. Unapata? If you love each other, kuna vitu ndogo ndogo ambazo unapaswa kuchange, unapaswa kutoka nazo. So that's critical thinking. Na mtaenda kwa bafu na mtaoga. Mkitoka hapo nyote mko fresh. Kumbuka ulikuwa umeoga na tumetumia critical thinking. Unapata? Yeah. You get? Yeah, so viewers pia hope mnaelewa. Please continue subscribing, please. Hope najua our topic leo inaweza kuwa haitakuwa pleasant kwa watu wengine, but please just bear with us.
Sasa mbona hiyo itakuwa pleasant?
Lazima tuongee, maybe seme wazazi seme. Unajua kama mimi pia niko na wazazi wangu, wakiona kitu kama hii maybe watakasirika, waambie unaongea nini? Nini umeenda kuongea kwa YouTube? Unafunza watu nini? Unaona sasa? Yeah, but either way, like I said, we have to be bold enough.
We don't care.
Unaona, vitu kama hizi lazima tuongee.
Wao wanasema we don't care kwa sababu wakipita hivi.
Yeah, so tushasema the do's. Kuna anything you want to may leave out tunapaswa kuongea hapo?
No, unajua this topic is no, it's short.
It's broad. Yeah, so
Hakuna like a lot of things in it.
tushasema hizo the do's and the don'ts ni vitu kama hizo, ni the opposite of what you've said. Unapata? And also other things pia, you should not quarrel. Situation kama hizo, those things even need to unite you. Sex needs to unite you. Sex needs to give you a bond that's very hard to break. Unapata?
Sasa kama wacha tu. Sasa kama wewe.
Sema tu.
No, si wewe.
Najua.
Wewe hapo. Okay, you know I don't want to sound offensive to anyone, but sasa kama wacha nijitumie kama example, nisiseme nyinyi because kama mimi nimekuwa na partners kadhaa kama 10 hivi.
Sema, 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 sema.
Sasa unajua ukisema it creates a bond, not really hata because nikuje hapa ni create bond.
It creates a bond.
Na unajua maybe I'm doing it with like those people at the same time.
It creates a bond. It creates a bond.
Bond gani? But I believe in soul ties, by the way.
It's at the soul tie.
Soul ties.
Okay, so soul ties. Ebu expound ama is vile nafikiria that kwamba ati if you had sex na mtu
Hebu wewe unafikiria nini? Mnashikana roho.
mnashikana roho in that ukiwa mahali fulani unamfeel.
Hiyo ni ukweli. No, but hapana.
Ukifanya sex na mtu mwingine unafikiria, hebu elezea soul ties.
Soul ties ni hivi.
Please be audible on that ili watu waweze kusikia.
No, okay, you know I don't know how to put it, but hebu ngoja.
You put even in terms of example.
No, ngoja kwanza.
You want to Google it.
Yeah, niwasomea Google because like, but it's something that is there. Me, I strongly believe it, by the way.
Akisearch about soul ties, ujui search, umesema ujui.
Which najua ni nini, but no, of course I know what it is, but I don't want to put it in my own words.
Tueleze basi. Na utupatie example pia juu lazima wanafunzi wa learn examples.
Yeah, of course. Of course, niko na example ni wenye sijui wenye nasema, wenye nasema.
Yeah. Yeah, akitafuta I was saying ina create a bond in that nyinyi watu ambao I'm talking for those who love each other. Unapata? Ina create a bond in that mna feel mko intimate in that hadi hamtaki kuwa separated.
Unajua because so relationships na hizo two physical ones are different because unajua hizi za soul ties mna connect in like a spiritual way.
As long as it's done in a good way.
By the way, it's more of spirituality than physical.
Ah, hiyo ya kidini, hiyo ya dini mimi siamini hizo vitu za kanisa.
Mi naamini but ngoja, no, si ya kanisa, but emotion, spiritual is not kind.
Ati o ati o ukilala na huyo mshaoana.
No, sasa wewe nyamaza nikueleze.
You are one.
Haya, nikisema anti soul ties, unajua it's more like it's not like physical, yani mna bond in like a special way. Umeona? Juu unajua labda wewe unaweza jua, unaweza nini huyu mtu useme we are bonding in a special way, but if it's your souls that zimeconnect inakuwa something Hadi mkiachana, like that person will still like, kwani si ungoje nimalize?
Hebu tusome, hebu tusome. Okay.
Sisemi tena hata, wacha niwasomee.
Uh-huh.
Wacha niwasomee how serious are soul ties. A soul tie relationship can be a very positive connection, but it can also become toxic if the person you're connected to isn't a positive influence. And then unajua hapa wanasema a soul tie sometimes referred to as emotional or spiritual coding. Silisema nini? Siliwaambia spiritual. It's an inexplicable, powerful emotional bond to another person. It's more spiritual. So wewe ukienda tu, you know, my issue is sijui venye I'll put it. That's the issue, but ngojeni kwanza, I'll know how to put it next time. But soul ties exist.
Okay. So hebu sema example aje, example na watu.
Sources nini? Example is this. Unajua souls zikitie, umeona? Hadi mtu awe mbali aje na wewe, you will always like
Feel the person.
feel the person, umeona?
Sasa ndivyo nilisema hapo mwanzo kakataa.
Si ati utamfikiria ama sijui akiwa pale fulani utamuona. Wewe unajua you're making it seem like more uchawi.
Si will feel the person. Ha.
Like tuseme for example mimi na wewe, si ndio? Mimi nimekuzoea, we've done hizi vitu like several times, umeona? And then like even if we part and we've been connected like in a spiritual way or emotions, because it's more of emotions and spiritually, hadi ukiwa mbali aje na mimi, I will still like, you still like be a part of my life sana. Sijui kama unanipata.
Okay. Okay. So guys,
But leo tumedeviate, but umelearn.
thank you so much for viewing. Please subscribe, and again, mahali tumetumia vulgar language, tafadhali poleni, and some things mmeona vile tumejaribu kuwa as polite as possible ili at least kila mtu aview hii kitu, unapata, because hii topic ni topic yenyewe broad sana.
Poleni. Yeah.
Tukiamua kuiongea kama si vijana, tunataja vitu nyingi sana zenye hapa watu wazima hata angalia, I mean wazazi hawataangalia.
Hawatafurahi.
So in case kwa vijana wetu ijakuwa interesting, it's because tumejilimit with our language. So please bear with us and thank you for viewing. Tafadhali please subscribe kwa wale ambao hawaja subscribe. Tumesema our next episode will be on homosexuality.
Yes.
Please msipotee hapo.
Important one.
Hapo we'll talk on reasons ama factors, causes of homosexuality and also how to solve them, because ni kitu inaweza kuwa solved kabisa, unapata. And also we're going to emphasize on so many things hapo. That's a topic of its own abroad sana. Once again, ndio mimi kijana wenu T- the ugly me, kijana bila filters. I don't use filters mahali popote. Kama kutumia mboto yangu, unajua inanga filter.
Yeah.
Sura mbaya hivyo hivyo, siogopi. Ukinipenda unanipenda nikiwa hivyo, ukinikataa unanikataa nikiwa hivyo. Unajua by the way, haina haja ati nipate DM sema online amepiga filters vibaya sana ma makeup. Ah, mzee udem ni mrembo. Na angalia, alafu naendelea kuchat, naendelea kuchat, naendelea kuchat, naendelea kuchat.
Kama ule wako wa dimples.
Hiyo siku ya kukutana, ha. Sawa, hakunanga mademu ambao sio warembo, but inakuwa different to the DP yenye uliona. Unapata?
Eh.
That's why mimi kama nitakuoa, that's why mimi kama nitakuoa, kama utakuwa mke wangu, hiyo siku before tu, hiyo siku ya kujuana unakuja ukiwa umenyoa stone.
Utatoa DP yangu iko na filters. Ai.
Upara, yes. Ili unakuja ukiwa umenyoa upara kabisa ili nijue huyu mrembo akiwa na nywele na akiwa na nywele atakuwa mrembo, ili nijue kama she is my type.
Ai.
Haina haja nimuoe nijue amevaa mawig na manini nini, siku ya kuoa kumbe hana nywele. And then ikue kwangu, sisikie uelewi, elewa vile nakwambia.
So unaoa nywele?
Okay, factors za kupata mtu mwenye unataka, quality zako, si ndio? So wewe unataka mtu mrembo vile wewe unataka, si ndio? Kila mtu akona type yake ya urembo. Every man has, so now the beauty lies in the eyes of the beholder, si ndio? So kila mwanaume anajua mwanamke mwenye anataka, si ndio? So kama mimi msichana wangu ako mrembo akiwa hivi, and then baadaye kumbe na realize si hivyo, ni ati kuna vitu zilimfanya akakaa hivyo, not that aziko akaa hivyo. Kwa mfano maybe baadaye baadaye anapata ugonjwa wa nywele, tuseme, si mnajua, okay, si kuna mtu alichapwa kofi hapo.
No. Tuachane na huyo because clearly if I If I answer to what he's saying, hatutamaliza hii video.
What I'm trying to mean is that I mean, mi nasema in terms of why I don't use filters, why I don't do anything kwa
Because no, okay. No, sisemi filters. Juu sasa okay, nimekupata hiyo part ya filters.
umenipata exactly in that okay,
But when you started speaking, sorry to say, nonsense, nikakosa kukupata.
aje example oh, kuhusu nini? Sema tu nikuelezee tu kuhusu wapi.
No, hapana.
Ah, bingoja, please bear with us kuhusu, sema kuhusu,
No, unajua when I start here with this one, hatutamaliza and we'll be deviating sana.
sitamaliza kuhusu nini? Unajua pia, unajua there are so many of our viewers maybe wamenielewa vibaya kama wewe. So sema ili nijieleze.
Of course, lazima tukuelewe vibaya hapa kwa comments,
Sasa useme wapi, buzi sema basi.
tukuroast huyu tutamvamia leo.
Sasa useme basi.
Hapana, sisemi.
So my viewers, najua nyote hamjaelewa kama huyu mkebe. What I'm trying to
Hadi kama
huyu mrembo najua hamjaelewa what I'm trying to mean, what I was trying to mean, nasema hivi, haina haja, you have to know the real identity of mtu ambaye utamuoa, unapata the real identity
of course. Okay, unajua the weird thing is, okay, kama wewe for example, ukiwa na hizi manywele, ukinyoa obviously utakaa the same.
kabisa. Sitakaa the same, but maybe nitakuwa appealing kama I'm appealing. Kama I'm appealing, maybe I'll still be appealing.
Hebu tuacheni kitu hapo.
Tuachie yani hapo guys, thank you so much. Please subscribe guys. Don't miss on the next topic itakuwa homosexuality.
Homosexuality.
Tukipata kama kuna watu wako kwa hiyo situation bado tutawaleta hapa, wawe ni wanaume wasichana, please mtakuja tu.
Yeah.
Thank you so much. God bless you man. One love. Yes.